Mambo Mseto na mzazi Willy M Tuva, Seli Kadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende Mseto.
Pamoja twende mseto.
Okay, Genge Festival ilileta maneno sana, lakini ulijitokeza na kuweka mambo sawa, lakini kuna mtu ambaye labda ilimpita.
Kabisa. Naam.
Naomba uweke mambo bayana. What happened? How did it go kwa ufupi, yeah, in a nutshell.
In a nutshell, what happened was that the event was, first of all, it was well attended. Yale picha pale ilikuwa ya ile tunaita pre-hype.
Watu wakasema, mbona hakuna nyuki than the crowd.
Ati I was bigger than the crowd. Si hivyo. Hiyo ni kile tunaita pre-hype, ile umefika and then people washafika, a little bit of guys, and unataka tu yani kuwachocha kidogo in anticipation for what's coming. Crowd ilikuja, watu walikuwa wengi sana. You can look at page ya Sailors, page ya Mbogi Genje.
Ilikuwa poa. Yeah, crowd ilikuwa.
Yeah, watu walikuwa poa. So na usiku pale ndo ikafika time sasa tunapanga ile orodha ya artists, how they're going to come on stage. And kuenda kwa mmoja kwa mwingine, I'm asking them, "Hey, so form ni gani? Unaingia vipi?" Anasema, "Ai, hatujapewa bwana.
Dola hamna.
Ah, dola hamna." Na mimi nikamwambia basi kama hujapewa, if again tunataka kuvunja hii cycle ya ku take artist for advantage of artist, then don't do it. Don't go on stage. Otherwise it will keep happening again and again and again.
Aha. So hawakulipwa na hawakuperform.
Yeah, so na hawakuperform, yeah.
Okay. At least hiyo imekaa wazi. Je, organizer alikuwa approach labda wewe mwenyewe kuambia?
Baadaye organizer so far tumejaribu kuongea na yeye, amesema he's working on it. So bado bado.
Wewe ulilipwa pesa yako yote? Eh? Lakini ulipiga show?
Nilipiga show, nilibanaki, unajua sasa hapo kuna kikazi, yani the stable in terms of job RMS, then kuna pia hiyo ingine usanii.
Aha. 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 Usanii sasa.
So kuna MC na kuna usanii.
Aha. Kwa hivyo uliwakilisha media.
So those were two things. So niliwakilisha ile, and then also at the time, that's when nilisema ni pre-hype. It wasn't the main show.
Ah, okay.
So sasa for the main show, hata mimi nilikuwa nangoja same principle, lazima unipatie dola nipande stage.
Aha. Aha. Ndio ni perform kupiga show.
Otherwise
Haujalipwa.
sijalipwa. Nililipa nusu ile. All artists by the way were paid. Si ati hawajalipwa nusu pale March, because the event was supposed to be in March.
Nusu. Aha. Aha. Okay.
But now after this bado hawajalipwa.
Kuna jamaa juzi alikuwa akiniambia, mzazi unajua natamani sana yani kumleta Willis kwenye show.
No.
Roughly budget yako wewe unalipisha kama ngapi kuweza ku MC?
No. Ku MC
Sio chini ya ngapi? Hata kama utatuambia pesa. Yeah.
sio chini ya tuseme 200.
Sio chini ya 200.
Si chini ya 200.
Kwa hivyo ukimtaka Willis kuwa na budget ya shilingi 200,000 and he'll give you the best.
Naam. The best, na nitakuja na everything. Nitakuja na dancers, nitakuja na team, social media.
Ah, na utapiga show.
Na nitapiga show.
Ah.
Wabebe. Kwani ni nini?
Sasa hivi umekuja na muonekano mpya, hairstyle. Hebu onyeshe.
Naam, naam. Ah, ndio hii hapa hivi. Yeah, man.
What inspired this?
It's a dreadlock thing and a ponytail thing.
Yeah.
Over here.
Uh-huh.
Back here is V for Victory thing.
Uh-huh.
Shout out Locks Trend, your design.
Uh-huh. Uh-huh.
Bro, unajua what I did in 2020? I remember wakati ulihost after KALALE nikwambia is something I've always wanted to do. So what I'm doing with 2020 is kufanya everything that I've always wanted to do. Because kama kuna one thing 2020 ilituonyesha ni kwamba things can change like that without you having kuwa umeachieve ile kitu ulikuwa unataka ama kufanya vitu ulikuwa unataka out of fear, out of what society will think, vitu kama haya.
Aha. Yeah. Yeah.
So mimi nikasema, dreadlocks is a thing I've always wanted.
Uh-huh.
I love, not that I'm a Rastafarian, but I love reggae music. I love dreadlocks. Nywele ndo hii, hela ni yangu.
Aha. Aha.
Nikajipeleka pale na wakaniweka.
Ah. Sasa kuna watu ambao wanajiuliza, Willis the other day alikuwa na very short hair. So huwa inakuwaje? Unaenda unanunua nywele ama?
Aha. So what happens ni pale hivyo ukienda pale kwa wase wangu pale Locks Trend wanasema hivi, what you do, so there are people who actually these days they buy, na mnaweza tazama kwenye 10 over 10 muone more, but they go and you get your hair lakini yako bado, but you have to grow it kidogo, and then sasa ndo waitengeneza into locks, then they attach or they crochet.
Ehe. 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 Bado. Ehe.
Yeah, wana crochet locks za mtu mwingine.
Locks za mtu mwingine.
So what happens as your locks grow, ukienda sasa maybe after a month or some weeks, pali nywele yako imefika tena
Aha. Aha. Ah.
wana lock, wanaongeza, wana lock until eventually you'll shed off hizo zingine ziko tu zako sasa.
Una zile zako. Oh, so that's how it happens.
Yeah. Yes.
So zako zimeanza unanuia kwamba unapandisha.
Ziko pale kwenye, yeah. Tumeweka vile Harmonize anasema tumeweka mbolea.
Niliona kwenye mtandao aliyekuwa mke wako alicomment kuhusiana na hairstyle yako.
Naam.
Ulipatana na hiyo comment yake?
Ah, sijaiona.
Kwa Kwa kweli?
Sijaiona.
Wala hujui kasema nini?
But nimeambiwa ambia alisema kitu.
Umeambiwa nini?
Nimeambiwa alisema vitu. Na kama alisema ni sawa. It is freedom of expression iko enshrined in the constitution.
Maisha ni yako. Anyway, ladies and gentlemen, yapo mengi sana. Yapo mengi sana kutoka kwa Willis. Najua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo una expect, ila ni vizuri kuchukua hii nafasi kumwambia msikilizaji na mtazamaji pia, watu watarajie nini zaidi kutoka kwa Willis.
Yes, fanya hivi yo. It's the Wild Wild Willis aka Bazoo. Let me tell you what, man. November kuenda kuisha na December. Hamtapumua. It is hit after hit after hit after hit. Not just Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania.
Bala.
Ngoja mtaona. Woo!
Itakuwa shida.
Mzuka.
Itakuwa shida.
Itakuwa shida bin problem.
Straight from here ni Willis na Willy. Tumemaliza.